Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila neema aliyotuneemeshea. Ndugu zangu Waislamu, katika video hii ningependa kuwakumbusha jambo muhimu sana, kujikumbusha mimi na kuwakumbusha nyinyi ndugu zangu, tukumbushane katika jambo muhimu sana. Jambo lenyewe si lingine isipokuwa ni kupokea usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaokusudia ni usiku ambao kwamba kesho yake tutaanza kufunga. Huenda ukawa ni usiku wa leo, usiku ambao kwamba huwa aidha Shaabani 30 imemalizika ama ni Shaabani 29 lakini mwezi umeonekana. Kwa ufupi, kesho watu wataanza kufunga. Ikiwa ni hivyo basi ule usiku ndo usiku wa kwanza Ramadhani huwa ishaingia. Kinyume na baadhi ya watu wanaofahamu kuwa Ramadhani yaanza mchana. Ramadhani yaanza kuanzia ule usiku kishaingia ambao kesho watu watafunga, basi Ramadhani huwa ishaingia. Nikisema Ramadhani ishaingia namaanisha nini? Namaanisha kuwa ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kukaribisha Ramadhani, alivyowaambia masahaba, ayuha nas qad adallakum shahrun adhim, hakika umewafinika nyinyi mwezi mtukufu. Akawaeleza kuwa mashaitani wafungwa, milango ya pepo yafunguliwa, milango ya moto yafungwa. Basi zote zile ofa huwa zishaanza kwa ule usiku wa kwanza Ramadhan, zile ofa zishaanza. Kama pepo milango ishafunguliwa kabla mchana kufika, kama ni moto milango ishafungwa, kama ni mashaitani washafungwa. Ile ofa tukaambiwa faradhi ni mara 70 thawabu zake ishaanza. Ile swala ya magharibi utakaoanza kuswali ambayo kesho ndio utafunga, ile swala ya magharibi ile itakuwa ni mara 70, isha yake itakuwa ni mara 70. Sunna utakaoswali baada ya maghrib, sunna utakaoswali kabla ya isha, sunna utakaoswali baada ya isha, ile usiku ambao ni kesho Ramadhan, itakuwa sunna ile ni kama faradhi thawabu zake. Na mambo yote mengine ambayo utayafanya ya sunna itakuwa ni kama faradhi. Kwa hivyo tufahamu kuwa Ramadhani huwa ishaanza tayari, kwa sababu watu wengi wako kwenye ghafla wakitakidi kuwa Ramadhani itaanza tukianza kufunga na usiku ule huwa mtu afikiria ration kwa wapi, afikiria hii kwa wapi, yani aanza kuhangaika. Wengi wetu hata tarawih usiku ule hatuswali, tarawih huwa yafaa ishaanza. Ile man qama Ramadhan imana wa ihtisaban, qiyam Ramadhan yaanza kuanzia usiku wa kwanza. Na isitoshe usiku huu Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa katika hadithi tofauti tofauti. Kwanza ile hadithi ambayo alisema qad adallakum shahrun adhim, kuwa mwezi ambao kwamba milango ya pepo yafunguliwa, milango ya moto yafungwa, mashaitani, na akaeleza akatuambia tukithirishe kuomba pepo, tukithirishe kuomba Mungu atukinge na moto. Ikaja hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema idha kana awwal layla min Ramadhan, ikiwa ni usiku wa kwanza Ramadhan, ndio usiku huo tutazungumza, Mungu subhanahu wa ta'ala nadhara Allah ibadi, Mola subhanahu wa ta'ala huangalia waja wake. Na Mola subhanahu wa ta'ala anapoangalia waja wake, Mungu angalizi lake si masala kuangalia na macho maneno. Angalizi la Mola na maana yake ni rahma ya Mola subhanahu wa ta'ala. Angalizi la Mola maana yake ni yani msamaha wa Mola subhanahu wa ta'ala. Angalizi la Mola maana yake ni zipoa za Mola subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni baraka za Mola subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni huruma na sikitiko la Mola subhanahu wa ta'ala, ambapo kwamba huangalia waja wake kwa jicho la sikitiko. Ndio tunapoambiwa la yalla binadhra rahima, yani tuomba angalizi la Mola subhanahu wa ta'ala liturahamu, litufinike na shifa, litufinike na rahma za Mola subhanahu wa ta'ala. Mola huangalia waja wake, Mtume atuambia katika usiku wa kwanza Ramadhani. Kisha Mola Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia wa man nadhara Allahu ilayhi, na Mola na yule atakayeangaliwa na angalia Mola subhanahu wa ta'ala, lam yu'adhibuhu abada, Mola subhanahu wa ta'ala hatomwadhibu milele. Kwa hivyo hii hadithi iko kuwa atakayeangaliwa na Mola subhanahu wa ta'ala usiku wa kwanza, ambapo kwamba usiku huu ulama wetu mashekhe wetu wasema ni Lailatun Nadra, wameita kuwa ni Lailatun Nadra, usiku wa angalizi la Mola subhanahu wa ta'ala, usiku wa rehma ya Mola subhanahu wa ta'ala. Hadithi ikasema kuwa na kila usiku katika usiku wa Ramadhan Mola subhanahu wa ta'ala huacha watu 600,000 huru na moto, yani huokoa watu 600,000. Ikifika usiku wa mwisho wa Ramadhan, ambapo kwamba ni usiku wa kuamkia Eid, ambapo kwamba yaitwa Lailatul wa ta'ala huacha idadi ya watu aliowaacha kuanzia mwanzo wa Ramadhan mpaka mwisho wake. Na katika riwaya nyingine sita kila siku, katika riwaya nyingine ni alf alf, yani milioni watu huachwa huru. Kwa hivyo baina hii Lailatun Nadhra ya kwanza Na Lailatul Jaiza ya mwisho. Katikati pia kuna zipoa za Mola Subhanahu wa Ta'ala na baraka za Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hizi siku. Ndio Mtume atuambia katika hadithi nyingine, inna fi ayami dahrikum, ni katika siku ambazo kwamba munazo katika masiku yenu kuna rehema, kuna zipoa za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ala fata'arradu laha, basi zizengeeni, tuwe ni wenye kuzengea zipoa za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiambiwa wakati fulani ni wakati kuna ofa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuangalia, kuna ofa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kukurahamu, kuna ofa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kukusamehe, basi wewe patiliza. Wewe ukiambiwa serikali yatoa pesa, Safaricom yatoa ofa, Airtel yatoa, supermarket fulani yatoa ofa, utakimbilia. Na wewe ukiambiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala usiku wa kwanza Ramadhan, usighafilike. Usiku huu ukuingilie umejiandaa, usiku huu ukuingilie umeandaa nia ambapo kwamba utatia mwanzo wa Ramadhani, umetia nia gani unataka Ramadhani kama hii kuingilie. Kwa hivyo na hili angalizi la Mola ikiwa twalitaka, lazima ujiandae. Huwezi kusema wataka angalizi la Mola na Mola angalizi lake haangalii sura zetu, kama Mtume alivyotuambia, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum. Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala haangalii sura zetu wala miili yetu, walakin Allah yanzuru, Mola Subhanahu wa Ta'ala huangalia ila qulubikum. Mola Subhanahu wa Ta'ala huangalia nyoyo zetu. Kwa hivyo moyo ndo sehemu ya angalizi la Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa unataka Mola kuangalie na sehemu ya kuangaliwa ni moyo, ule moyo lazima usafishe. Huwezi kutaka, yani wewe ukitoka nje asubuhi, ukitaka kutoka nje kwenda kazini, kwenda skuli, kwenda kokote, wajipamba, wajiangalia vizuri, waosha uso na sabuni, watoa kwa sababu jua watu watakuangalia shakli yako. Wajali watu wasikuone katika hali mbaya. Na ukiambiwa Mola yuangalia moyo wako, ni usijali hali ambayo kwamba Mola atakuangalia nayo. Yani wewe uangalia, ndio ile tuambia ja'alta Allah ahwa nadhirina ilaik, wajalia Mola ndo yani akuangalia katika hali ambayo kwamba haipendezi. Akiangalia moyo wako umejaa chuki, akiangalia moyo wako umejaa hasad, akiangalia moyo wako umejaa kibri, akiangalia moyo wako umejaa kadha na kadha, haipendezi na hutopata zile rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama tulivyosema, ikiwa wewe mtu akwambia nitakupa maziwa, lete chombo nikutilie maziwa. Kile chombo chako utampa chombo kisafi. Huwezi kumpa chombo kichafu chenye kunuka chenye harufu mbaya umwambie nitilie maziwa, yale maziwa hutoweza kunwa. Pia huwezi kumpa chombo kwamba kina tundu, yale maziwa hayatobaki. Kwa hivyo tusafishe moyo, tusamehe, usiwe na kibri, usiwe na chuki, usisengenye, ndo ule moyo wako uwe ni chombo kwamba kiko siku wa kwanza Ramadhan na siku zote za Ramadhan na usiku wa mwisho na mwaka mzima, hali yako iwe wewe usiku usilale moyo wako isipokuwa umeusafisha, huna chuki na mtu, huna hasira na mtu. Yule aliyekukosea wewe, wewe ndio umeenda kuomba msamaha, na hivyo utapata daraja kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watu waona wewe ukikosea ukienda wewe kuomba msamaha basi umejidhalilisha. La hasha wakalla. Atakayejidhalilisha kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu humuinua. Mungu, mtu ukijidhalilisha kwa lengo atakao qurba wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atakuinua daraja yako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunataka angalizi la Mola katika usiku wa kwanza Ramadhan na katika masiku yote Ramadhan. Lakini angalizi hili, ili tuwe qualified, tuwe tustahiki kupata angalizi kama hili, lazima sehemu ya angalizi ambayo ni moyo uandae. Mungu atuambia katika Qur'an siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo kwamba hayatokufaa wewe wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa atakayemjia Mola Subhanahu wa Ta'ala na moyo uliosalimika, moyo wenye afya ya damu na afya ambayo kwamba kwa maana haina chuki, moyo hauna hasad, moyo hauna kibri, moyo umejaa humbleness, umejaa tawadhu, ndio utakokufaa siku ya Kiyama na hapa duniani. Basi ukiwa wataka zipoa za Mola Subhanahu wa Ta'ala, wataka kupokea rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala, moyo wako uandae. Ukichukia mtu hupati, ukisamehe utapata faida. Na sisi vile tunavyopenda Mungu atusamehe, sisi tusamehe. Ala tuhibbuna yaghfira Allahu lakum, je, hupendi Mola akusamehe? Atupendi Mola atusamehe? Bila shaka bala. Na sisi tumetuambia man la yarham la yurham, ambaye harahamu naye haturhamu. Irhamu man fi arrahimuna yarhamuhu arrahman, yarhamuhum arrahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wahurumieni wale kwenye ardhi na Mola ambaye kwamba yani Mola Subhanahu wa Ta'ala naye atawarahamu wale kwenye ardhi, binadamu, wanyama, hata jamad, yani ambao kwamba si wanyama na si damu, miti na michanga pia tuwe na rahma nazo. Hata ukitembea katika ardhi uwe na rahma na ardhi, ndio Mungu naye Subhanahu wa Ta'ala atakupamba na wewe na rahma, atakurahamu, atakusamehe. Mtu pengine amekukosea, waona uzito kumsamehe ama wamchukia, dawa ya Ya pengine ambapo kwamba yaweza kukusaidia ukatibu maradhi kama haya. Keti katika khalwa, katika mahali peke yako, iwe ni mchana iwe ni usiku, ni bora zaidi. Umwombee ya Allah muongoze, ya Allah mpe hidayah, ya Allah mfungulie milango ilmu, mpe ilmu na kila khaira analitaka, mwepushe kila shari. Ya Allah msamehe madhambi yake. Muombee kwa ikhlasi na sidqi, usimuombee kama kwamba amwapiza. Ya Allah muongoze, lakini muombee kwa sidqi na ikhlasi, na huku wataka kweli ayapate yale unamuombea. Na faida ni kwako wewe, kwanza utatibika, chuki itaondoka. Pili, kuna malaika pale unapomwombea mwenzako wakuombea na wewe, Mungu akupatie mithlu dhalika, kama vile na zaidi utapata. Kwa sababu alafu kwanza ujue dua yako unamwombea yule kataliwa, lakini malaika wanapokuombea na wewe, malaika dua yao ni makbul moja kwa moja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujiandae na usiku kama huu mtukufu, tuandae na nia nzuri nzuri. Si nia kwanza Ramadhani yote, hasa mtu akifa katikati ataandikiwa thawabu mfungo Ramadhani yote. Si nia kusoma Qur'ani kadri utakaoweza, yani kwa mfano kuhitimisha kila siku ama kila siku tatu. Hata kama hukuweza, lakini ile nia yako umetia na ukafanya bidii hukumaliza, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia thawabu. Niyatul mu'mini khairun min amalihi, nia ya mu'min ni bora kuliko amali yake. Tia nia kutoa sadaka kila siku, tia nia kufuturisha watu, tia nia kuwa wewe kushajisha watu kufanya mambo ya kheri, kama misikiti itafunguliwa inshallah, kushajisha watu kuswali tarawih, kuswali qiyamul layl kila siku. Tia nia usiache swala ya duha Ramadhani yote, tia nia usiache swalatul witri, tia nia Mungu akusamehe madhambi yako katika Ramadhani bora kuliko zote zilizopita. Tia nia uwe wewe ni sababu ya watu wengine kuona mfano mwema katika tabia kubadilika mtu katika Ramadhani. Kwa hivyo tia nia ambazo kwamba waweza kusema kila nia nzuri alotia mtu mwema na mimi nimetia. Nia alotia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Ramadhani na mimi nimetia nia kama hizo. Baada ushatia nia yako kadha na kadha na kadha na kadha, na pia sio nia peke yake, ukaweka program, mimi wakati fulani nitafanya kadha, wakati fulani nitafanya kadha, wakati fulani nitafanya kadha, na ukaja uangalia moyo wako, usiingie na madonda ya chuki na hasad. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia ufaulu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo narejelea tena, usiku wa kwanza Ramadhani usiku muhimu sana, usiku ambao kwamba umekuja fadhila yake peke yake, na zile nyingine pia ni siku tukufu, usiku ambao kwamba ni usiku tukufu. Na usiku huu ambao kwamba tutasema usiku mtukufu wa kwanza wa Ramadhan, tumesema tuandae kuanzia kesho, tuanze kufunga leo maghrib, mtu aandae kufunga. Na katika maana walo kufunguliwa ya moto kufungwa, kwanza ni Mungu kukupa hope binadamu kuwa mashallah, yani Ramadhani hii ni high chance ya kwenda peponi na chance ya kwenda motoni ni ndogo sana. Maana ya pili, ulama watuambia milango ya pepo ikifunguliwa, wale wenye hali kubwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wenye ukaribu na Mola Subhanahu wa Ta'ala husikia harufu ya mawimbi ya bustani ya peponi. Wewe leo ukiambiwa mlango wa bakery ukifunguliwa, hujaingia ndani, lakini utasikia harufu ya mikate, utasikia harufu ya keki, utasikia harufu nzuri nzuri. Kwa hivyo na milango ya pepo ikifunguliwa Ramadhan, wale wenye pua zenye kusikia siki na sisi, katika hadithi Mtume ametuambia ma taqarraba kurubisha mpaka nimpende, kisha mpaka anajikurubisha na fardhi, kisha na sunna, kisha mpaka nitakuwa sam'ahu alladhi yubsiru bihi, kila yani atakuwa yeye yuwasikia kwa uwezo wa Mungu, yuwaona kwa pawa za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kila kitu anachofanya si kama mtu wa kawaida. Ndio kama Saidna Umar akaona masahaba wako Sham wapigana, akawaambia fulani, nyuma yako kuna mtu yuaja na kadhalika. Na vile vile watu wema, watu watukufu wenye daraja kubwa, pua zao na macho yao yaweza kuona mambo ambayo mtu kawaida hawezi kuona. Kwa hivyo ikifunguliwa milango ya pepo na wao Mungu awasikizisha harufu ya bustani peponi, na sisi Mungu atujalie katika mahawa. Kwa hivyo milango ya pepo ikifunguliwa, maana yake tumepata chance nyingi za kwenda peponi. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika watu wa peponi. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie watu hasa watakaoingia na mlango Babu Rayyan, mlango hasa watakaoingia nao watu wenye kufunga. Mungu atakabalie Ramadhani, Mungu atuingize Ramadhani kwa khairi, atujalie wenye kufunga Ramadhani, na atutakabalie saumu zetu, na atusamehe madhambi yetu. Ajalie min alladhina yastami'una alqawla tabi'una ahsana, na tusahau kujadid tauba, kurenew tauba yetu kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutie azma kuteregelea madhambi tuliyofanya, na isiwe ni Ramadhani peke yake. Tuombe Mungu atujalie ile hali nzuri itakayokuwa Ramadhani, tuendelee nao mpaka baada ya Ramadhani. Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi nyote mnaonisikiza, mnaonitazama, mnaonifuatiliza. Ajalie mimi na nyinyi wakati waja wema, ajalie na Mrefu wenye amali njema na hatima njema mwisho wake, aturuzuku kila la khairi na atuepushe kila shari, na asijalie Ramadhani hii kila kumalizika isipokuwa maradhi haya mabaya ya korona, Mungu ashatuondolewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa Ramadhan mubarak wa as'ada Allahu awqatakum.